Mafunzo ya siku mbili kwa watendaji ngazi ya kata kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura yamekamilika hii leo, ambapo washiriki wamekumbushwa kutumia maarifa waliyoyapata kufanikisha uboreshaji huo. Mkurugenzi wa uchaguzi Bwana Kailima Ramadhani amepata fursa ya kutembelea halmashauri ya wilaya ya Mbeya na jiji la Mbeya na kuwasisitiza washiriki utunzaji wa vifaa.
Utunzaji wa vifaa nimekuwa ni changamoto kidogo. Kwa nimesema kwa makundi yote tunze vifaa, kwa maana kwamba tuhakikishe kwamba haviibiwi vifaa. Tumetoka kote huko salama, na matumaini hata halmashauri ya Mbeya tutoka vifaa vitakuwa viko salama kwa maana ya kuibiwa. Lakini pili, kwa maana ya kuvitunza visianguke, visibonyee, visifanye nini, kwa sababu watu tunavikagua. Kwa hiyo unapopewa kifaa wewe vikikague, unapokabidhi kikague, unaporejeshewa kikague tena, ujiridhishe kwamba hiki kifaa kiko salama, kwa sababu tunaendelea na safari tena ya mikoa mingine iliyobakia. Lakini mkumbuke huu ni uboreshaji wa awamu ya kwanza. Mnaweza mkaitwa nyinyi sasa kusimamia uboreshaji wa awamu ya pili tena. Sasa kama kifaa umekiharibu, uboreshaji wa awamu ya pili utafanyikaje? Na kwa mujibu wa sheria tutafanya uboreshaji mara mbili.
Mkurugenzi huyo wa uchaguzi Bwana Kailima Ramadhani ameomba pia wananchi wenye sifa kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa muda uliopangwa wa siku 7 kwa kila kituo, wajiandikishe mara moja na si zaidi ya hapo.
Lakini wale ambao wanakuja kubadilisha kadi wale au kadi zimeharibika, kuna wengine wanatumia kichaka hicho kwa ajili ya kupata kadi mpya za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Mwambie madhara yake ya kujiandikisha zaidi ya mara moja. Madhara ya kwanza ni kwamba kwa mujibu wa kifungu namba 114 cha sheria ya uchaguzi rais, bunge na madiwani, akithibitika mtu amejiandikisha zaidi ya mara moja, basi atatozwa faini isiyopungua shilingi 100,000 na isiyozidi 300,000, au atafungwa gerezani kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 au vyote viwili. Kwa hiyo ni athari ya kwanza ataipata. Athari ya pili ni kwamba anaweza akajiandikisha hapa na hapa, kwa mfumo wetu unaweza kumruhusu akajiandikisha hapa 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 na pale. Sasa pengine kituo chake halisi ni hapa shule ya msingi hii, atakwenda ofisi ya mkurugenzi atajiandikisha, atakwenda tena atajiandikisha. Mfumo wetu wakati wa kuchakata daftari utamuondoa vituo vyote, utamwacha kituo cha mwisho. Sasa athari yake ni kwamba kile kituo cha kwanza pengine ndo halisi, akifika pale jina lake halipo, anaanza kupiga kelele wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo mwambie athari yake ni hiyo ambayo inakuwa ni changamoto kubwa sana ambayo wakati mwingine tuletea vurugu sana.
Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mzunguko wa 8 unaanza Disemba 27, 2024 hadi Januari 2, 2025 kwa mikoa ya Iringa, Mbeya na halmashauri ya wilaya Mpwapwa mkoani Dodoma, ambapo vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni, siku 7 kwa kila kituo, huku kauli mbiu ikisisitiza kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.